Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete amemwapisha Katarina Tengia Revocati kuwa msajili wa Mahakama Kuu ya Rufaa. Uteuzi wake ulianza tangu Disemba 5 mwaka 2014.
Mimi Katarina Tengia Revocati naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Katarina Tengia Revocati naapa kwamba nitaitumikia vyema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi ya msajili wa Mahakama ya Rufani, na nitafanya haki kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa sheria, na kwa kufuata mila, desturi na sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila hofu, upendeleo, huba wala chuki. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Kabla ya uteuzi wake, Bibi Katarina Tengia Revocati alikuwa msajili wa Mahakama Kuu Divisheni ya Biashara. Katika hatua nyingine, Rais Kikwete amewaapisha mwenyekiti, makamu mwenyekiti na makamishna wanne wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora. Mwenyekiti aliyeapishwa ni Bahame Tom Mkiria Nyanduga. Makamu mwenyekiti ni Eid Ramadhan Mapuri. Makamishna ni Bibi Rehema Msabila Ntimizi, Bibi Salma Ali Hassan, Bwana Mohamed Hamis Hamad na Dr. Kevin Mandopi.
Mimi Bahame Tom Mkiria Nyanduga naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Bahame Tom Mkiria Nyanduga naapa kwamba nitatekeleza majukumu ya mwenyekiti wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora kwa uhuru, bila uoga, upendeleo, huba au hila, na kwamba sitatoa siri zozote nitakazozifahamu wakati nikitekeleza majukumu yangu bila kibali cha tume, isipokuwa katika kutekeleza majukumu ya tume. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Idi Ramadhani Mapuri naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Idi Ramadhani Mapuri naapa kwamba nitatekeleza majukumu ya makamu mwenyekiti wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora kwa uhuru, bila woga, upendeleo, huba na hila, na kwamba sitatoa siri zozote nitakazozifahamu wakati nikitekeleza majukumu yangu bila kibali cha tume, isipokuwa katika kutekeleza majukumu ya tume. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Mohamed Hamis Hamad naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Kevin Lotari Rumba Mandopi naapa kwamba nitatekeleza majukumu ya kamishna wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora kwa uhuru, bila woga, upendeleo, huba, hila, na kwamba sitatoa siri zozote nitakazozifahamu wakati nikitekeleza majukumu yangu bila kibali cha tume, isipokuwa katika kutekeleza majukumu ya tume. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Rehema Msalila Ntimizi naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Salma Ali Hassan naapa kwamba nitatekeleza majukumu yangu ya Kamishna Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora kwa uhuru, bila woga, upendeleo, huba au hila, na kwamba sitatoa siri zozote nitakazozifahamu wakati nikitekeleza majukumu yangu bila kibali cha tume, isipokuwa katika kutekeleza majukumu ya tume. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Uteuzi huu wa mwenyekiti, makamu mwenyekiti na makamishna wanne wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora umeanza tangu Januari 6 mwaka 2015. Imetolewa na Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais, Ikulu.